Mrefu sana tasnia ya habari haikuwahi kupata hadhi inayostahili ndani ya nchi yetu. Bado tasnia hii haikuwahi kulindwa, tasnia hii haikuwahi kuenziwa, tasnia hii haikuwahi kupata heshima inayostahili. Moja, kwa mwandishi wa habari mwenyewe; mbili, kwa chombo cha habari; tatu, kwa mmiliki wa chombo cha habari. Tofauti na tasnia nyingine kama uhandisi, madaktari, wahasibu, ambao hawa wana sheria, ambao wana chombo chao maalumu kinacho govern their conduct na kinachowalinda waendelee kulinda ile profession yao, wakuwe na watoe huduma bora. Hii tasnia kubwa ya habari haikuwahi kupata heshima hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza ndani ya nchi hii heshima ya tasnia ya habari inapatikana. Kwa takribani miaka 23, kwa takribani miaka 23 toka tumeanza kusema kupigania haki za waandishi wa habari, haki za vyombo vya habari, tumeongea from unseen morning to unseen night bila kupata ufumbuzi wa kudumu kwa waandishi wa habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zangu wa Latini wana msemo verba volant sed scripta manet, wakimaanisha spoken words flies away but written remains. Kwa nini nasema hivi? Kwa miaka 23 mnasema kuhusu haki za waandishi wa habari, you don't write, you don't put down, you don't put laws. Matokeo yake wanalalamika na mwasaidii. Leo serikali kwa mara ya kwanza inakuja kujibu hili. Maneno tunayoongea yanapepea hewani, lakini tukiweka katika maandishi yanadumu, na hiyo ndiyo njia sahihi ya kuisaidia tasnia ya habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu tutakaoenda kuupitisha unatutatulia matatizo yote tuliyokuwa tukiyaongea kutokana na mapungufu ya sheria ya magazeti ya mwaka 1976. Kwa muda mrefu tumelalamika hapa, waziri anaweza akaamka asubuhi akalifungia gazeti. Kwa kupitia mswada huu kuna marekebisho yaliyofanyika kwa kuweka bodi. Kwa kupitia mswada huu sasa hivi tuna bodi ya ithibati, tuna mfuko wa mafunzo, tuna baraza huru la habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote ni mambo mapya yanapatikana kwenye sheria hii yanayotokana na mapungufu ya sheria zilizopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nini nataka kusema sasa? Tofauti ya uelewa ambao ninao mimi na uelewa ambao mimi ninaamini wanaelewa, lakini wanafanya makusudi kuwa hawaelewi, ni kwamba tunachokifanya hapa ni kufanya a total transformation ya tasnia ya habari from occupation to profession. Kuna watu hapa wameongea maneno mengi, mimi mpaka nikachoka nikasema la, ili mpaka kakangu Zitto akalisema. Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi kakangu Zitto sio mvivu wa kufikiri. Anakuja anasema time is stand still, anakompea mwaka 1961 kipindi wasomi wanahesabika, leo hii turudi kule tulikotoka. No bana, hatuwezi kufanya hivi. Ametoka hapa amekwenda na mfano wa pili wa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, Aliyeanza na tasnia ya habari akaenda akafika akawa mwanasheria, tafsiri yake ni nini? Harrison Mwakyembe angekuwa mwandishi wa habari na angeendelea kuwa na taaluma ya uandishi wa habari, leo asingekuwa lawyer. Tunachokifanya hapa leo, tunataka waandishi wa habari wote wawe, sio tafsiri yake wawe maloya, wawe na hadhi inayofanana na maloya, wawe na hadhi inayofanana na madaktari, wawe na hadhi inayofanana na mainjinia. Sasa leo tunasema ah, my God, anasema uandishi wa habari is passion. Mimi nikusaidie kakaangu, kila kitu ni passion. Passion ni wito. Mcheza mpira ana passion, mwanasheria ana passion, daktari ana passion, kila mtu ana passion. What you are doing here ni kuifanya ile passion iwe profession, na ndio maana tumekuja na mswada. Msituondoe kwenye mstari. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa watu sio kuwa hawajui, wanajua, ila wanafanya kusudi. Hivi kweli hakuna tofauti kati ya journalist as a profession na mtu mwenye uwezo wa kuandika habari? Tofauti iko clear. Huyu journalist tunamfanya anakuwa profession kutokana na taaluma yake. Hii haizuii mawazo yako uzito kama mchumi, haizuii mtu mwingine yote mwenye mawazo yake ya kilimo akayaandika kama makala yakatumika kwenye vyombo vya habari. Sasa kwa nini mnapotosha mambo ambayo yako wazi dhahiri? Ndugu zangu, mimi ninahisi mnataka uandishi wa habari uendelee kuwa kindergarten, usifike university. Tunachokifanya hapa leo ni kuvusha daraja, kuwaondoa waandishi wa habari kutoka eneo moja ambao mnawachukulia wa kawaida, tena mpaka mnawaita majina ya hovyo makanjanja. Sasa wanakuwa na taaluma inayoheshimika.